Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 6 2018. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutembea nasi, kuwa nasi kwa wiki nzima, na tuitolee siku hii kwa heshima ya Mama Bikira Maria, mama wa Kristo, mama yetu na mwombezi wetu mkuu. Neno la Mungu linalotuongoza somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 21, na somo la Injili, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 33 mpaka 37. Tusikilize neno la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usizuru, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndivyo, siyo siyo, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Ndugu yangu, jiulize swali moja. Kwa nini katika shughuli zetu za kila siku, katika maongezi yetu ya kila siku, unakuta watu wanaapa bure? Ni kitu cha kawaida kukuta mtu anaapa labda kwa jina la mama yake, au anaapa kwa jina la baba yake, au anaapa pengine hata kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Lengo la kuapa, mtu anakuwa anafanya hivyo kusudi uweze kuamini kile anachokisema, ndiyo maana anaapa. Lakini kwenye mafundisho tunafundishwa kwamba tusitaje bure jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna haja ya kuapa ukataja jina la Mwenyezi Mungu. Lakini hata tunapofanya viapo vya kawaida hata ambavyo havimuhusishi Mwenyezi Mungu, tunaapa tu bure kusudi watu watuamini, maana yake labda kuna uongo fulani au kuna kitu ambacho si kizuri, ila tunafanya hivyo ili watu watuamini. Yesu kwenye Injili ya leo, kama umenifuata vizuri, amesema kwamba kama tunamaanisha kitu fulani ndiyo na kiwe ndiyo kweli, kama tunamaanisha hapana na kiwe hapana. Katika maisha pengine tunaweza tukawa tunamaanisha ndiyo, lakini moyoni tunasema hapana, au tunasema ndiyo kwa maneno, lakini moyoni tunasema hapana, au kinyume chake. Hebu tujifunze kusema ukweli katika maisha yetu. Ndiyo yetu iwe ndiyo kweli kwa maneno, kwa moyo wetu. Hapana yetu iwe hapana kwa maneno na kwa vitendo. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Nizidi kukumbusha, kama hujajisajili, unaweza ukabonyeza pale palipoandikwa subscribe kwenye chombo chako unachokitumia kupata mafundisho haya, labda simu au kompyuta, ili tunapotoa neno la Mungu liweze kufikia moja kwa moja. Na kumbuka, wape ujumbe huu wenzako kwa kushare katika makundi mbalimbali, lakini vile vile kualika watu wengine waweze kupata ile neno la Mungu. Nikutakie neema na baraka, nikutakie wikendi njema, na Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.